Ukifanikiwa kupita kwenye Instagram pages za vyombo vya habari mbalimbali, basi utakutana na ile story ambayo imekuwa ni ya kusisimua na kushangaza kidogo kuhusiana na yule fisi ambaye amepatikana maeneo ya Itilima mkoani Simiyu. Fisi huyu ambaye amekutwa ameuawa katika eneo hilo la Itilima mkoani Simiyu. Fisi ambaye amezua taharuki na kushangaza watu wengi baada ya kukutwa ameuawa, lakini si kuuawa tu, amekutwa na vitu vya kustaajabisha, mojawapo ikiwa ni shanga ambazo amekutwa amevaa kwenye maeneo kama ya kiunoni, lakini pia maandishi ambayo ameandikwa Nala namba 7. Hii ni story ambayo watu wengi imewashangaza kidogo. Of course inafahamika eneo hilo kwa kuwa na fisi wengi ambao wanapatikana kwa namna tofauti tofauti, wanaonekana kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini pia hata yule fisi ambaye juzi kati tuliambiwa kwamba ameua mtoto, yani amemshambulia mtoto na kumuua, ilikuwa ni maeneo hayo hayo tu ya Simiyu. Lakini sasa huyu fisi wa safari hii kidogo amezua taharuki baada ya kukutwa amevalia shanga kiunoni, lakini pia sio tu shanga, na maandishi ambayo yameandikwa kwenye maeneo mbalimbali ya mwili wake ikiwemo kwenye mapaja pia ya miguu yake. Sasa watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba inawezekanaje fisi akawa ameandikwa andikwa au amejiandika mwenyewe, na inawezekanaje mtu kuweza kumkamata fisi na kumwandika? Yani anakuwa amekuwa amemdhibiti kwa staili gani? Kwa sababu fisi tunajua kwamba ni mnyama mkali ambaye huwezi ukamuingilia hivi hivi kirahisi rahisi na kuweza kucheza naye ama kumfanyia kitu kama ambacho fisi huyo amekutwa nacho. Sasa maswali yamekuwa mengi, ni nani ambaye ameweza kumkamata fisi huyo na kuweza kumwandika maandishi hayo? Hilo ni swali namba 1. Lakini pia swali namba 2, fisi huyo amewezekanaje pia kuvaa hizo shanga? Ni nani ambaye ameweza kumvalisha shanga hizo? Lakini kama amevaa mwenyewe, amewezaje na imekuwaje mpaka fisi avae shanga? Imekuwaje na imewezekanaje mpaka fisi awe na maandishi ambayo yamechorwa kwenye mapaja yake? Wengine wameenda mbali sana, kama ukipita kwenye miongoni mwa page pale Instagram, wengi wamehusisha vitu hivyo na imani za kishirikina, yani wakiamini kabisa kwamba si fisi wa kawaida, wengine wakihisi labda ni binadamu ambaye amejitengeneza akawa fisi, unanielewa? Lakini wengine bado wakaenda mbali zaidi wakihusisha mambo hayo na imani za kimungu, unajua kwamba huenda labda kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye maeneo hayo na ndio maana vitu kama hivyo vinatokea. Yani of course kila mtu amekuwa na mawazo yake tofauti tofauti ambayo yanahusisha na tukio hilo. Wewe comment yako ni ipi ambayo unaweza ukaidrop hapa kwenye ukurasa wetu huu wa A Digital, utuambie unawaza nini kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea maeneo ya Itilima huko mkoani Simiyu, ambapo amekamatwa, amekutwa fisi ameuawa, lakini akiwa na maandishi mengi kwenye maeneo yake ya mgongo pamoja na maeneo ya kwenye mapaja. Lakini mbali zaidi, fisi huyo amekutwa akiwa na shanga ambazo amezivaa kiunoni. Kumbuka ndugu zetu Wasukuma ndo watu ambao wanapatikana kwa wingi kwenye eneo hilo la Itilima mkoani Simiyu. Sijataja kabila au kwa namna mbaya, lakini nazungumzia kwamba ndo watu ambao wanapatikana kwenye maeneo hayo. Watani zetu, kuna kitu gani ambacho kinaendelea mpaka anakutwa fisi amevaa shanga kiunoni? What's going on? Wengine wamehusisha na imani za kishetani, wengine ushirikina, wengine na vitu kama hivyo. Wewe ambaye umetazama ama unasikiliza hii sauti, utuambie unahisi ni nini ambacho kinaendelea katika maeneo hayo ya Itilima mkoani Simiyu, ambapo fisi huyo amekutwa ameuawa, lakini akiwa na vitu hivyo ambavyo tumekusanua. Hii ni A Digital,